Tangu Oparanya ashike mamlaka, sisi watu wasiojiweza tunafurushwa kwa manyumba, tunashindwa. Sasa tutaenda kulia wapi? Kitu kingine si naona watu wanasumbuka na juu ya corona. Mheshimiwa angekuwa kama mtu mwingine, angetulia kwanza, watu kwanza washughulike na mambo ya magonjwa kwanza ya corona, angalau ndio aanze kubomolea watu wengine. Kwa sababu hizi nyumba zenye wanabomolea, wanabomoa hizi, hawa watu ni wanatafutia riziki yao. Lakini na imefikia wakati mwingine bwana, kila mtu anaambia hapo anafurushwa na kubomolewa. Sasa mimi chenye nilikuwa naomba serikali at least kama Uhuru anasikia, at least atusaidie bwana, hapa ndio tegemeo letu. Kitu ya pili, mimi nimesoma. Nimefika form 4 lakini najaribu biashara lakini sijapata kazi. Sasa naomba serikali at least hata kama Oparanya ananisikia, at least anisaidie nipate kazi kuliko kwa inafanyia angalau nabomola nyumba.
Sasa hii kibanda tulikuwa tunapatia hapa, tunapata hapa chakula ya watoto, na sasa wametubomolea na hatujui hata tunaenda wapi. Sasa angekuwa na mpango kamili angetuambia tunaenda upande gani. Sasa tunabomolewa tu hatujui tunaenda wapi. Afadhali serikali usaidie, hata ingekuwa mzuri, kwa maana mapema walituambia ikiwa tunatuhamisha tutakuwa na mahali watatupeleka, na hakuna mahali yoyote, hakuna notice yoyote.
Nimekuwa na nyumba hapa hospitali kwa miaka zaidi ya 25, na tumeamuka tu leo saa 12 asubuhi, askari wa kanzo wanakuja na kuanza kubomoa milango, na wametuambia kwamba ni order kutoka juu, kwa sababu Mutahi Kagwe anakuja, hataki uchafu kwa hii barabara. Moi amekuwa akikuja akishuka kwa ndege hapa, akipita hapa, akiona hizi nyumba. Na imekuwaje serikali hii, serikali kuu inashirikiana na county government kuumiza mtu wa chini? Oparanya kama anasema yeye ni Minister of Planning, angeli plan kwamba sisi kama watu ambao tunatoa ushuru katika hii county government ya Kakamega, angetuambia kwamba nimewatengea mahali, ninawatoa hapa, ninawapeleka hapa.
Nashangaa sana na hii county government yetu na viongozi ambao hawajali wananchi wadogo. Nilikuwa nafikiria tuko kwa janga la corona, nimejipata niko kwa janga la jua kali. Wametuambia tubomoe vibanda tutoke, ya kwamba Mutahi Kagwe anakuja kutembelea Kakamega County. Sijui nilipea Mutahi Kagwe kura ama nilipatia Oparanya kura.
Oparanya anajua kwamba kazi yetu itakuwa kupiga kelele tu hivi na yeye anaendelea kubomoa. Leo tunataka mimi mwenyewe mjue kwamba ninawakilisha. Tutembee na yeye. Ako kwa ofisi sasa hivi. Tuingie kwa hiyo ofisi nimkataze kwamba hatutaruhusu abomoe kiwanda chochote hapa town kama sisi tuko hapa. It's impossible. Muko na roho? Muko na roho? Twendeni. County government ikiongozwa na Oparanya walikuja wakabomolea watu vitu. Mimi nikaongea na Oparanya akaniambia kwamba anabomoa ndio apange town.
Lakini sasa ile kitu ambayo inanihuzunisha sana ni kwamba anajua sasa hivi ni saa ya corona. Anajua kwamba sasa hivi watu hawana pesa mfukoni. Na ile kidogo ambayo watu wanatafuta, yeye anakuja kubomoa. Na mimi kama senator nimekasirishwa kabisa kwa sababu yeye anabomoa Kakamega town peke yake. Yeye abomoi mahali pengine. Na sisi tumesema kama wakaazi wa hapa Kakamega, sasa tumecheza na Oparanya miaka mingi, tumembembeleza, anasema anabomoa anajenga na hakuna kitu anajenga. Tangu Januari amebomoa vibanda za wamama, vibanda za wamama wa kufanya biashara town. Mpaka leo hajajenga chochote. Mimi sijaona akienda kubomoa town yoyote, si ndio? So mimi nimesema hivi ya kwamba tumekuwa marafiki sana na huyu governor. Lakini ikifika mahali pa kunyanyasa watu yangu, urafiki yangu na yeye hakuna kabisa. Na mimi sitakubali. Ninasikia kwamba ati akitoka hapa tena anaenda kubomoa jua kali. I want to tell Oparanya, na nikitoka hapa nataka tuende kwa ofisi yake tumwambie. I want to tell Oparanya ya kwamba kama wewe ni mwanaume, jaribu kuja ubomoe zile manyumba za jua kali. Leo utabomoa Malala kwanza ndio ufikie zile manyumba za jua kali. Sisi hatutaruhusu, kwa sababu ukiangalia hata sokoni yetu sasa hivi, sasa hii sokoni yetu ni sokoni ambayo inabeba watu karibu 400 500, lakini wanabiashara ni wengi. Wewe una displace mwanabiashara na umwambie aende wapi? Na mnajua mimi kama senator juzi nimeleta pesa mingi sana, pesa ya corona. Nimeleta, nataka msikie. Nataka munisikie. Nimeleta shilingi 50,000 kwanza ilikuwa kwa budget ya emergency, milioni 50. Baada ya hiyo tukaongeza shilingi milioni 105 kwa supplementary budget, ikakuwa 155 million. Kutoka Nairobi tukaongeza 267 million ya kufanya mambo ya corona. Ukiangalia hiyo pesa ni karibu milioni 400 ambayo imekuja kwa county kufanya kazi ya corona. Mimi sijaona mtu yoyote akipewa barakoa, sijaona mtu yoyote akipewa mask, sijaona mtu yoyote akipewa sanitizer. Hiyo pesa ingefaa iwanunulie chakula. Sijaona county government ikipatia mtu yoyote chakula. Ile kitu mimi nimesikia tu ni kwamba amenunua shamba ya kuweka watu, ya kuzika watu. Leo hii serikali yote iko hapa. CS Kagwe anakuja hapa ati kuona vile Kakamega inaendelea na mambo ya corona. Tungependa kuambia CS Kagwe, Kakamega is not prepared. Hata juzi mliona Mheshimiwa Khalwale alileta hapo booth ya kusafisha watu. Akachukua usiku akapeleka na hakuleta yake.
Nina huzuni mkubwa kwa sababu serikali ya kaunti imebomolea watu vitu zao za biashara, hata wengine wanaishi ndani na watoto wao. Sisi hatujakataa maendeleo, hatujakataa tauni yetu kupangwa, lakini number one, serikali ya kaunti wangeangalia wajue ya kwamba msimu huu ni wa COVID-19. Corona imeshasambaratisha uchumi ya watu, na watu wengi wanategemea haya maneno ambayo wanafanya ndogo ndogo, kwa sababu hata sisi kama viongozi hatuwezi pelekea watu chakula kwa nyumba, hatuwezi kuweza kuwapatia mahitaji yao, na kama watu wenyewe wamejisimamia. Na ndio sababu hata president wa Kenya alifungulia watu wafanye biashara yao ili hao watu waweze kujisimamia. Na serikali ya kaunti kuja kubomoa vitu, hii line yote mpaka Kenya Power, wameenda upande wa hospitali, wameshabomoa vitu huko. Tena nasikia kwamba wataendelea. What kind of madness? Are we dealing with some madness in the county government?